Kwa majina naitwa Mike Makarena. Juzi nilienda kotini, marafiki wangu walikuwa wananiombea, lakini tulifaulu. Naambia majaji wetu asante. Saa hii hata Nuru Okanga amesaidia, amesema asante president kwa kutoa direction za kusema miraa ni halali hapa Kenya. Kwa hivyo nataka kuambia gavana wetu wa Mombasa, nataka kuambia Samsam, madharau muachane naye. Ile kitu iko, mtaheshimu sheria. Mombasa si ati ni above the law. Mombasa ni country kama ni Kenya. Ama tuwahamishe nyinyi muende Meru, si tukuje Mombasa, tuheshimu watu, kwa sababu kama koti imesema imebani hiyo sheria zenu, na nyinyi mnang'ang'ana kuongea bo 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 bo, hakuna kitu. Mtu kama mama Samsam, wewe ndio naelekeza kidole kwako kuambia watu utachoma gari. Kwani hujui Mombasa gari zenu ndio mingi hapa kwetu? Kwani hujui Nairobi zile mambazi zinakuja hapa ni zenu? Kwa hivyo ukiongea ongea kama mama, wacha kuongea kama na hii mambo ya kuchanganyikiwa juu ya tupesa kidogo ya women rep, hiyo hatutawaambia. Na niambie gavana, wacha kuzunguka na marendio ukijielezea. Saa hii sheria inasema miraa na muguka itauzwa mahali popote Kenya. Nashukuru Farah Maalim naye nimwambie hivi, State House haitaenda kuuzwa muguka kama mtu hataki. State House yule atataka muguka na miraa tutampelekea, kama vile maziwa ya ngamia. Si kila mtu anakunywa, lakini yule anaitaka anauziwa. Kuna yule utapea maziwa ya ngamia akufe na kuhara bwana. Wacheni vitisho bwana. Na unaona hata manja kama Nuru Okanga wanawa kiongozi wote wameamua miraa itauzwa mahali popote, na tuko na power. Nilisikia mkisema nge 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 nge, lakini koti ilitoa oda ikasema miraa iendelee. Asanteni, hebu ambia hao watu.
Mimi nataka niambie Abdulswamad, gavana wa Mombasa, tumekuwa na Ali Hassan Joho Mombasa na hajaipiga miraa marufuku, but wewe umeingia, umeona kuna viparagosi zingine hapo nyuma yako inachochea tufunge miraa Mombasa. Nataka niambie Abdulswamad kama gavana wa Azimio, gavana wa Mombasa, kwanza miraa inakuliwa na wadozi Mombasa. Hii miraa si mguka. Miraa kilo 1 si ni pesa ngapi kilo moja?
Hii ni 1,200.
1,000. 1,000 kama wewe sio tajiri huwezi afford. Sio mguka yenye utaenda uchotea shilingi 50 na ununue peremende ukae nayo. Hii it is very expensive. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Abdulswamad, the same same hii miraa inapea serikali tax. Hiyo ndio inafaa ujue. Hii ushuru inatoka hapa. Watu wa Meru wametegemea hii miraa. Kuna watu wanasomesha watoto wao, kuna watu wanalipa rendi. Ni kama uende Nyanza useme ati samaki hautaki, unafunga Lake Victoria ya Nyanza, alafu ukimbie uende Western useme Waluya msipande miwa, watakuua. So hii miraa ndio biashara ya Wameru, na kupinga miraa Mombasa sio suluhisho. Je, watu wa Meru unawaambia namna gani? Nataka niambie koti yetu ya Kenya, venye William Samoei Ruto alikuwa anashinda akisema anaheshimu mahakama, pia Abdulswamad heshimu mahakama, miraa itembee Mombasa jinsi inawezekanavyo. Kama ilikuwa 70% ifike 100%. Hao viongozi wanasema wakina Zamzam ati kuchoma gari, hiyo ni kama kuanza kuchochea. Unamaanisha kwamba mtu wa Mombasa asitoke Mombasa aende Meru, ama mtu wa Meru asitoke huko aende Mombasa. Hii Kenya ni kubwa na Kenya iko na democracy, kila mtu anatembea mahali popote. Kwa hivyo mimi kama Nuru Okanga naona niko na miraa na ninakulanga polepole, nasema miraa iuzwe bila kutishwa, bila kuwekewa sheria, bila kudimandiwa na mtu yoyote. Thank you very much, na ni tamu sana.
Mi naitwa Lawi Korir na mi natoka huko upande wa Kericho. Miraa inauzwa Kericho. Nimeshangaa ati miraa Mombasa ni sumu. Mbona wenye anakula Kericho hawajakuwa wandazimu? Kuna watu kutoka Somali, Somali mzima wanakula miraa. Mbona wa Somali hawajakuwa wandazimu? Mseme dawa ambayo watoto wenu wanatumia kando na miraa. Tumekuwa tukilalamika kila wakati, tumekuwa tukisikia kila wakati heroin na bangi inauzwa Mombasa. Mmeshindwa kupiga vita heroin na bangi kwa sababu nyinyi wenyewe viongozi wa Mombasa ndio mnauza, alafu mnakuja kugeukia ati ni miraa. Kitu ambaye anaharibu watoto Mombasa ni Ni vitu zingine, ni madawa ya kulevya ambaye si miraa. Miraa ni mbegu, ni miti ambayo ilipandwa na Mungu. Hata hakuna chemical imewekwa, ni kitu ambayo imechunwa na inakulwa hivyo tu. Ile yetu ya Kericho huko tuna ni majani chai. Hiyo majani chai haikuli hivi, lakini hii ni fresh, ni vitu ambaye na nimeshangaa. Mmeona Wasomali vile anasaa na anakulanga miraa, mnasema ati anamaliza vitu zingine, anamaliza hiyo ni ujinga hiyo bwana. Wacheni ujinga. Kama mnataka, kama mnalenga wafanyabiashara watu wengine, mseme tu, msiseme ati msiwekelee miti hii miti. Tunakula na hatujaona ubaya. Shida yenu ni nini? Wacheni wakulima wa miraa waendelee na muguka waendelee kuuza vitu yao.
Na Muguka waendelee.
Sasa
Haya, asante sana. Ati kazi sahii serikali inafanya ati kuban miraa. Mumeshindwa kumalizana pombe na dawa ya kulevya, mmekuja kwa miraa. Swali yangu, mnasema miraa ni mbaya. Oria mmoja anazaa watoto 60 na anakula miraa kila siku. Tuambiwe, ukikula miraa unakufa wapi? Tumeona watu wamekunywa pombe wakakufa. Tuambiwe ndio waban miraa. Miraa imeua nani? Oria anakula miraa, Wakenya wote wanakula miraa na tunazaa. Mjaribu kitu, lakini miraa mkitaka maandamano yenye mjaiona raundi, mumeguza mali pako. Mjaribu, na sio kesho, leo, na sio tafadhali, lazima miraa iendelee. Na hapo Mombasa sasa tunataka kuuza miraa door to door, kama tunataka kuuza miraa kama sukuma, tek tek tek, unataka nini? Miraa. Ndio sasa mmefanya watu wamejua uzuri ya nini za miraa.
Hata Zamzam atakula miraa.
So tunataka kila duka, ukiuza mboga, miraa kando ya mboga, ukiuza omena, miraa kando ya
Aya.
Kando ya omena.
miraa, ukiuza samaki, miraa kando ya samaki, ukiuza pombe, miraa kando ya pombe.
Miraa kando ya omena. Kando ya pombe.
Msitupime akili. Asanteni sana.
Ukiuza mkate, miraa kando ya mkate.
Kando ya mkate.
Asante. Kwa hivyo tunamalizia tukisema hii mumea ya muguka na miraa ni the same.
simu sianjia.
Mtu asikuja atuharibie soko yetu, na sisi tuko na heshima na viongozi yoyote, lakini yule atajaribu kututusi kwa sababu ya haki yetu, tuko na yeye.
Hii haina chemical.
Na sisi tulienda kotini, tulienda koti kwa sababu tuko na haki na tunajua gavana alikosea, si kwa sababu ni gavana wa ODM. Hata sisi sote hapa ni watu wa ODM, hao wote ni watu wa ODM.
Sisi ni wa ODM. But kuna viparagozi nyuma yake.
Kuna wanamsukuma ili madawa zao za kulevya,
Wale wanamsukuma ili madawa zao za kulevya zitembee. Mumalizane na hizo madawa ya kulevya kujitunga.
na serikali ijaribu ing'ang'ane watu wauziwe muguka, ndio madawa imalizwe Mombasa, ndio hiyo mahospitali yote ifungwe, kuwe kila mtu ako sober. Asanteni, Mungu awabariki. Tukutaneni siku ingine. Wacha twende Mombasa sasa.
Twende.
Twende hiyo Mombasa.